Halo kaka Chejo Anamani, dereva wa Samarakshari Kochi. Dereva unanipigia suti kama unaimba kwaya Mtakatifu Michael. Kaka upo lodi, uko wapi? Weka loud speaker, nataka watu wengine wasikie. Nisikilize kaka. Kaka laya ya mtumbwi pika huku pakua kule. Lani laya ya mtumbwi kasia. So fungue injini. Kaka kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama Wanyakyusa anasema Mwakinyo nao wa kwao. Kisa mwamwa, wao si Mwamposa, si Mwakatobe mwanani. Sasa hivi wanasema tena Mwakinyo wa kwao huko. Usionielewa wewe nini kaka, kesi ishakuwa ngumu. Ndugu yako tena huko. Issa Ponda Ispo Jeyala, dereva wa tabia njema, dereva wa Transcare. Tayari tena kashaa bananga huko. Mwanzo si alikuwa kwenye mradi ule wa mabomba la mafuta. Kwa alikuwa anapiga loko, anatoka hapa, sio anaenda Kahama, anarudi anaenda wapi? Sasa hivi amemtupa, anapiga transit ninavyokuambia huko. Ye mwenyewe anakuambia huko hana shida. Yaani ana enjoy kishenzi. Kampuni yake ya Transcare inamlipa vizuri. Baadhi ya watu sasa wakawa wanauliza, vipi mbona Issa Ponda siku hizi haonekani njia ya kati? Kumbe Kayama sasa hivi ile anahangaika na Tunduma huko na Maratio. Wanao wa Shelu nasikia wanamuulizia, bwana Issa mbona haonekani siku hizi? Kumbe mwenzio akifika Morogoro hapo ile hali round about yana ndo kama hivyo ananyooka. Huyu bwana kaamua tu aende ndefu, kaamua aende zake akapike pike huko. Wewe unajua ndugu yetu naye kwa kukitoa, baadhi ya madereva siku hizi wanamuita Isa Mapilau, Ismo Mapilau. Amini ninavyowaambia, kikitoa kitu hapo sio cha nchi hii. Ndugu yetu ana mwili mkubwa kishenzi, yani ule mwili angekuwa mtu wa kulinda klabu au angekuwa nguli mshusha mizigo hapo mjini Manzese wapi, angekuwa ana hela uoga wa maisha kaenda kujikita kwenye malori rafiki. Mwili ule kweli wa kuendesha malori, mwili umejikata kibaba cha asu anaendesha malori rafiki yangu. Kaka Chejo anamani, na wewe badilika bwana rafiki yangu. Wewe kila siku uko kwenye mabasi tu rafiki yangu. Siku moja moja njoo kwenye malori. Unapenda kupanda na kina mama. Yaani unapenda ukiweka driving mirror hapa upate kuchungulia nyuma, umpakia piskali tu. Njoo safari moja huku pambana na wanaume wenzio. Wewe ukitaka uingie tu hotelini uwekewe chakula, njoo ukupike kama wenzio. Tayari tena ndugu yako uko Issa Ponda kashaya bananga. Kufika mbele mbele sikapigwa mkono na RTO rafiki yangu. Anamuuliza vipi? Mbona wewe uko na zwifu afu gari chafu? Unajua akamjibu nini Issa Ponda RTO? Anaambia wewe gari kama chafu ipeleke WCB kule si ndio wasafi. RTO akamwambia unaniambiaje? Anamwambia kama gari unaona chafu ipeleke WCB. RTO akamwambia tena naomba kadi ya gari. Unajua akamjibu nini tena RTO kwa majibu ya dharau? Anaambia wewe kadi gari imemchezea mtu lafu. Kaka umwangalie mara mbili uko ndani. Usichoelewa wewe nini kaka kamjibu RTO vibaya. RTO anamuuliza wewe naomba kadi ya gari, anambia gari imemchezea mtu lafu yuko kituoni hapo. Amini ninavyokuambia kaka, yule mtu wa tabia njema, lakini muda mwingine akishapata vitu vyake anakuwa mtu wa miayusho. Wewe kumjibu hivyo RTO rafiki yangu, chuma imenasa huko ninavyowaambia. Halo kaka. Kaka mko wapi? Mko gereji, mko yadi? Weka loudspeaker, nataka dogo asikie naye. Nisikilize kaka. Mwanamke anaweza kawa na mguu wa bia lakini usiuone kwenye kreti. Kaka kesi ishakuwa ngumu huku. Mdhamini kawa mshtakiwa, mleta chai naye kaikwa ndani, faili lipo kwa IGP na upelelezi bado unaendelea. Usielewa we nini kaka, kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama kipofu ameview status. Sidhani kama tunaelewana. Tayari tena mdogo wako huko. Wewe unajua katikati alilima ufuta wake hapa. Akawa anataka chuma, kashavuna kaja mjini anataka chuma. Nikamwambia basi njoo ukija onana na mimi. Wamemkanyagisha ninavyokuambia. We yadi rafiki yangu iko Mabwepande, kuna yadi ya magari uko Mabwepande. Mabwepande sikuna site tupu huko. Kapelekwa Mabwepande ninavyokuambia, kwambia kuna yadi Mabwepande. Kapelekwa site huko kauziwa gari. Kaka gari alieleweki. Alikwambia Mabwepande kuna yadi nani? Yadi ziko mjini huko ukienda kukanyagishwa. Mabwepande kuna site kibao ninavyokuambia. Kakanyagishwa huko gari alieleweki. Gari linakuja kaa kobe anaenda kula makabichi rafiki yangu. Namna hii. We pambovu kwenye kioo. Anakaza kutembea na sabuni rafiki yangu kaa dobi. Anamwaga maji kama mvua ikinyesha. Gari alieleweki, wana kazi ya kushinda gereji tu huko. Rejeta muda wote mbovu, gari la kunywa maji kama ua shule. Gari la kunywa maji kama tofali jipya. Kakanyaga mdogo wako. Nini mwambie ukitaka magari onana na Amos wa Lion Motors TZ, yuko hapo Mwenge mpakani, ofisi ndio ilipo. Huyo Mchaga wa kwanza kuuza magari, maana Wachaga wenzio na maduka, wengine wako Kariakoo, yeye kaenda kujikita kwenye magari. Mchaga huyo hapendi hela tofauti na Wachaga wengine, maana Mchaga mwingine anaweza kumuuliza bwana saa ngapi, atakwambia sasa hivi ni saa 9 kamili, ile kwa sababu ni rafiki yangu nitakufanyia na nusu. Yaani Mchaga unamuuliza muda, yeye anawaza mambo ya hela, yeye anayo mambo. Ofisi iko Mwenge mpakani hapo. Hapo wanauza magari aina zote nje ya Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam wanakuletea. Uzuri pale unaweza ukaona ilipa hela kama muhula wa shule, yani gari inakuwa kama mwanafunzi, unapeleka muhula wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yuko hapo Mwenge mpakani, ofisi ndio ilipo. Lion Motors TZ. Driving with us wenyewe wanasema.
Halo babu skuli. Babu uko Mashada. Weka loud speaker, nataka wasikie wakina Kingwendu, wakina Gojo pamoja na Stamili Mbonde, Kebes Mandondo. Mchezaji wa Mtibwa wa zamani aliyeba viatu akakimbizwa.
Na wazimu.
Babu, kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama ngariba naye kakutwa na vigo. Govi nazungumzia.
Pumbavu.
Tayari tena ndugu yenu huko Mohamed Hussein aka Maniai. Wewe unajua yule mtu wa kutoka TZ mpaka hapo afuru kumpepeta kangano mina ndo tawena mtu wa kuingia Debe na mtu wa kuingia Sauzi. Wewe unajua ana skana G460. Akiingia Sauzi kama kaingia hapo Tandale.
Unafikiri natania?
Tayari tena kasha bananga huko. Akiwa anaendesha basi skani yake anajiona kama shetani. Anamtafuta Adamu na Hawa, si mtu wa maepo, tunda la mapenzi nazungumzia. Akikaa kwenye stelingi namna hii, anaona kamaliza. Apigi Bongo Flava Tanzania mpaka anaingia Sauzi, yeye anagonga kwaito piano, ni hivi tu. Tayari tena kasha bananga huko ninavyokuambia. Wewe unajua kinaendesha chuma yule, vioo anapandisha juu. Kumbe ana tabia ya kula nani rafiki yangu, anakula koti ya kijeshi. Ana koti ya kijeshi kwa ajili ya baridi anavaaga. Katoka vizuri ninavyokuambia, amefika mipakani huko akapigwa mkono na kibasi chake kile cha maepo. Kushuka watu wakamuona kavaa ile gwanda, si unajua? Ehe, akaulizwa wewe vipi? Akawa anajifanyia eti anaongea Kizulu. Osalapa uamala wako amamani ai wena mnyama mina mlungu unaimali ni kucheye mesu.
Na wazimu.
Eti anaambia wanajeshi wa Tanzania ni kucheye mesu, yani hawachome kisu. Anajifanyia askari wa Kabulu kisa kavaa dude lake. Ehe, akaambiwa basi wewe unaongea Kizulu, basi ngoja tumuite mtu ambaye naye anakijua. Akaja sasa askari ambaye anakijua, akaanza kuongea naye.
Unafikiri natania?
Yeye akawa anaendelea tuoni kucheye mesu aifulu kumpepeta kangano. Kaingia bwana anakijua, kaanza kusema nakuamba majita ozalapa sisonge ndota nakuamba majita. Kila akiongea muelewi. Ninavyokuambia yuko ndani mdogo wenu kwa kamatwa. Sasa sikiliza babu skuli, we kama uko Mashada hapo sio pa kuchelewesha. Piga donation hapo watu wote zinatakiwa anatakiwa atoke huku, yuko kituoni. Nyie pigeni pigeni donation, lipeni namba huku. Tumeni hela babu, asije mtu. Mkija mtapotea. Mi hela kwa baadhi ya watu nishachukua. Kaduguda kashantumia, John Minde kashantumia, si nani Kijugu kashantumia, mtoto wa Diblo naye kashantumia. Wewe uko Mashada hapo. Jichangeni changeni nitumie tupate kumtoa Amani Yai. Atapotea, epo zitajiozea kwa sababu container lenyewe freezer limekata hivi. Usichelewe wewe nini babu, uje ufanye nini? Najua mwenyewe kontawa babu, lakini usije Sauzi. Wewe tuma tu hela babu. Haya.